Nafurahi kuwaona. Nashukuru Mungu jinsi alivyowatunza na kuwaleta katika nyumba yake asubuhi ya leo. Tumeshaomba kwa ajili ya neno la Bwana, sasa twende moja kwa moja kwa neno la Bwana. Haleluya. Natumai tuko tayari pamoja na kitabu chako na kalamu yako kwa sababu ya kujifunza mapenzi ya Bwana. Asubuhi ya leo na tazamia tuangalie ujumbe kwa kichwa lengo la Mungu. Lengo la Mungu. Na tunapoongea habari ya lengo la Mungu, tunaongea juu ya lengo la Mungu kwetu sisi. Kwetu sisi kina nani? Kwetu sisi watoto wake. Kabla hatujaangalia lengo la Bwana kwetu sisi, kwanza nataka tuangalie sisi ni kina nani? Sisi ni watu wa aina gani? Kumbukumbu la Torati mlango wa 7 mstari wa 6 inaongea habari zako wewe na mimi. Kabla hujajua mpango wa Mungu juu yako, unatakiwa kujua mpango wa Mungu juu yako wewe kama nani. Kwa sababu mpango huu ambao tunaenda kuangalia sio mpango wa dunia nzima, ni mpango wa watu maalum. Kwa hiyo Deuteronomy chapter 7 verse 6 inasema, kwa maana wewe utaifa takatifu kwa Bwana Mungu wako. Bwana Mungu wako amekuchagua kuwa watu wake hasa zaidi ya mataifa yote walio juu ya uso wa nchi. Ni wewe ndio unazungumziwa hivyo, ya kwamba katika uso wa nchi kuna watu wengi, dunia nzima imejawa na watu, lakini Mungu anaongea juu ya kuchagua watu fulani akawafanya watu wake hasa. Ukimwambia mwanadamu kawaida kwamba yeye labda yuko tofauti, atakataa, atasema hata yeye ni mtu wa Mungu. Sawa, lakini kuna watu walioingizwa ndani zaidi wakapewa hali maalum. Enzi zile kulikuwa na mataifa aina mbalimbali, lakini tukawa na taifa la Israeli ambalo Mungu alilichagua kwa makusudi yake. Akasema katika watu wote walio katika uso wa dunia, hawa na wachagua wawe watu wangu hasa. Na wanapokuwa watu wangu hawa hasa, ninashughulika nao kwa njia maalum kabisa, sio kama wale watu wengine. Hizo ni enzi za wana wa Israeli wakati wanatolewa Misri, wakitembea pamoja na Mungu, wakiitwa taifa takatifu. Kwa hiyo Mungu anazungumzia hapa, anasema kwa maana wewe utaifa takatifu kwa Bwana Mungu wako. Bwana Mungu wako amekuchagua wewe, ama amekuchagua kuwa watu wake hasa zaidi ya mataifa yote walioko juu ya uso wa dunia ama uso wa nchi. Sasa watu wa aina hiyo hawajapita na ikaishia hapo, hapana. Leo hii je, watu wa sampuli hiyo, taifa takatifu wapo? Ni wale walioitwa kwa jina la Bwana, waliomkubali Kristo kuwa mwokozi wa maisha yao, wakafanyika watoto wa Mungu. Hivyo wanajiunga na kundi lile linaloitwa taifa takatifu, watu wa Mungu hasa. Tunavyoshughulikiwa na Mungu sisi wa wokovu ni tofauti na vile mataifa mengine wanavyoshughulikiwa. Ni taifa takatifu lililochaguliwa. Kristo akazungumza akasema, sio nyinyi mlionichagua, lakini mimi nimewachagua. Kwa hiyo mtu anapookoka anaingia kwenye kundi lile la kufanyika kuwa taifa takatifu lililochaguliwa miongoni mwa watu wengine. Kwa hivyo wewe umechaguliwa. Baada ya wewe kuchaguliwa kuwa taifa takatifu na kufanyika mtu wa Mungu hasa, watu wangu hasa, anasema mtakuwa watu wangu hasa.
Yaani kwa hivyo inamaanisha hasa ni kumaanisha kwamba sio kama vile watu wengine walivyo. Mimi ninachokimaanisha ni mwanangu hasa. Kuna desturi ya watu kusema huyu ni ndugu yangu, huyu ni dada yangu, huyu ni mwanangu, na pengine unamaanisha kazi. Hapa Taita kazi ni yangu, namwita huyu ni ndugu yangu. Na ukiachia hapo mtu atakuelewa vibaya, anasema huyu ni ndugu yake wa kuzaliwa. Utakuta shangazi yako anasema huyu ni mama yangu. Ukiachia hapo bila kuelezea, mtu atashika huyo ndio mama aliyekuzaa, huyu ni brother yangu, lakini inahitaji maelezo zaidi. Sasa pale ndio unayemuuliza, unayemwambia anakuuliza, ndugu yako toka nitoke, ndugu yako hasa, ndugu yako hasa. Pale ndio inaeleza, huyu ni mtoto wa mjombangu, sasa ni binamu yangu. Sasa pale ndio unaeleza zaidi. Sasa kuna ndugu tu kwa sababu ya ukaribu na kuna ndugu mwingine kwa sababu mmekuwa so friend, yani mmekuwa marafiki sana mpaka yani unaeleza huyu ndugu yangu, lakini nataka maelezo zaidi. Sasa ndio pale hasa inapoingia ni hasa kumaanisha kwamba ni wa kuzaliwa hasa, au huyu ni mamangu. Kiachia hapo mtu anataka kueleza zaidi, mamako mzazi ni mamangu hasa aliyenizaa. Lakini anaweza kuwa mama yako kulingana na maelezo ya juu juu kwamba ni shangazi, ni hivyo, ni sister yake mamako, wanaitwa mama. Makazi zao watu wamesema ndugu yangu huyu, huyu ni ndugu yangu, namna hiyo. Sasa Mungu anazungumza juu ya watu wangu hasa. Ni sawa, roho zote ni mali yangu. Ndivyo anavyozungumza Mungu vile. Anasema roho zote ni mali yangu. Alafu anasema roho itendayo dhambi ndio itakayokufa. Sasa roho zote ni mali yangu. Ya kwamba watu ni watu wangu wote hawa, lakini kuna watu niliowaingiza ndani zaidi wakawa watu wangu hasa, kiasi cha kwamba ninawajali mno katika hali maalum. Bwana asifiwe. Mwokovu ni mtu wa Mungu hasa. Wale wengine ndugu zako, wale wengine ambao hawajaokoka ni watu wa Mungu, lakini wewe ni mtu wa Mungu hasa. Sasa unapofanyika mtu wa Mungu hasa, mambo yanakuwa tofauti. Unaruhusiwa kumjua Mungu kwa ndani zaidi. Pale ndio unaitwa, unaambiwa wewe ni wakala wa siri za mbinguni. Atakapojigamba yule rafiki yako kusema yeye ni mtu wa Mungu, muulize maswali ya mbinguni kama kuna kitu atakujibu. Wewe ni mtu wa Mungu, haya niambie, unajua nini kuhusu Mungu? Unajua nini kuhusu akaapo Mungu? Unajua nini? Unajua nini? Hawezi kueleza kwa sababu hajafanyika mtu wa Mungu hasa. Sasa mtu wa Mungu hasa anajaza na Roho wa Mungu ndani yake, anafumbuliwa macho, anageuzwa kuwa mtu mwingine, anaanza kuwa na mtazamo mpya wa maisha, anaanza kuelewa mambo ya kimbingu, anaanza kuelewa lugha ya kimbingu. Anapomzungumzia Mungu, anapomzungumzia anaelewa kwa njia maalum, ambapo kwa wale wengine lugha ya imani hawawezi wakaielewa. Wao wanajua kwamba tunategemea akili zetu, ni bidii yangu na mambo yale, lakini wewe unajua ya kwamba nikimtegemea mwanadamu nimelaaniwa. Hiyo lugha unaielewa, yeye hataielewa hivyo. Sasa tumefika hapo katika hali ya kujielewa kwanza, sisi ni watu wa aina gani? Sasa tuje pale kwenye lengo la Mungu. Lengo la Mungu kwa nani? Kwa huyu mtu wa Mungu hasa. Lengo la Mungu kwetu sisi wateule wa Bwana, lengo la Mungu kwetu sisi taifa takatifu ni lipi? Lengo. Maana ya lengo inamaanisha kwamba mwisho wa jambo unakusudia kuona nini? Lengo lako ni nini? Unalenga nini? Mwisho wako unatakaje? Unapouliza mtu habari ya lengo, unamuuliza mwisho wa jambo hili unataka iweje? Ili iweje? Tuwe na uhusiano mimi na wewe ili iweje? Lengo lako ni gani? Unakuja kuishi kwangu, lengo lako ni gani? Umekuja pande hii, mwisho wako unataka kutekeleza nini? Sasa twende pale kwenye ile andiko unalolipenda mno la Yeremia 29 mlango wa ngapi? Mstari wa ngapi? Wa 11. Sio na watu wanajua. Sijasema ile watu wanajua.
Yeremia 29, watu wanapenda pale patamu patamu. Anajua Bwana ndiye mchungaji wangu, hapo anapapenda. Sitapungukiwa na kitu, napenda. Haya, Yeremia 29:11, maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Lengo, ninavyokaa nanyi hivi kama watoto wangu, ninalenga mwisho wenu uweje. Hivi ninavyokaa pamoja nanyi, Mungu asema, yaweza kuwa safari hii haikai tamu sana, yaweza kuwa safari hii haipendezi hivyo. Inafikia wakati mwingine unataka kugive up, unataka kukata tamaa, lakini Mungu anakuambia hivi unavyoona mwisho wako wewe, ninakuwazia mawazo mazuri, huwezi amini. Ukae ukijua hata kama safari hii si tamu sana, hata kama njia hii haipitiki kwa urahisi, ina miba na mchongoma, ni nyembamba, yaipitika kwa shida, elewa ya kwamba nayajua mawazo ninayokuwazia. Yaani lengo langu pale mwisho utaliona lilikuwa na kuwazia mazuri, na maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, ile mipango nilionayo, asema Bwana, ni mawazo ya amani. Yaani mwisho upate amani na si ya mabaya. Unaona kama nimekuacha, unaona kama sikushughulikii, lakini mwisho wake utaupenda ikiwa utaungojea. Kuwapa ninyi tumaini siku zenu za gani? Za mwisho. Pale mwisho kutakuwa kutamu. Panaweza kuwa hapa mwanzo hakuko vizuri. Maandiko yanasema heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake. Kwa hiyo inaweza kuwa hapa mwanzo si patamu sana, ngojea mwisho kutakavyokuwa. Hivi unavyoona, lengo langu ni kwamba mwisho wenu ziwe siku za amani, siku nzuri, mumalizie vizuri. Haleluya. Sasa turudi pale kwenye Deuteronomy chapter, tulikuwa 7, sasa 28. Tunaendelea kuona mipango na lengo la Mungu juu ya mtu. Lakini kabla hatujaenda hiyo mlango wa 8, tulisoma pale juu kwenye mstari, kwenye mlango wa 7. Tusome sasa huo mlango wa 7:12. Na itakuwa kwa sababu mwasikiliza hukumu hizi na kuzishika na kuzitenda, basi Bwana Mungu wako atakutimilizia agano na rehema alilowapia baba zako, naye anakupenda, naye atakupenda na kukubarikia na kukuongeza. Verse 14, utabarikiwa kuliko mataifa yote. Hayo ndio malengo ya Mungu. Mwisho wako uwe ni mtu uliyebarikiwa, uwe ni mtu ulioongezeka, ulioongezewa. Yaani hilo ndio lengo la Baba Mungu hilo. Kupiteje, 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 anasema lengo lako wewe sio kukubakisha hapo ulipo. Wakati mwingine unapita kipindi kigumu mpaka unahisi Mungu hanijali tena, lakini Roho Mtakatifu anakutia nguvu kukuambia vumilia hapa hapa, kwa sababu mwisho utaupenda. Sasa twende katika 8, Deuteronomy 8 inasema hivi, mstari wa kwanza, amri hii ninayokuamuru leo mtashika kuitenda, mpate kuishi na kuongezeka. Huyo ni Mungu. Lengo la Mungu ni kwamba upate kuishi, sio kufa, upate kuishi na sio kupungukiwa, upate kuongezeka. Hivi kumbe Mungu anatuwazia hivyo. Okay. Haya, anatuwazia kuongezeka. Anaendelea na kuingia katika nchi ile ambayo Bwana aliwapia baba zenu, nanyi mtaimiliki. Haya, tunaendelea kusoma kwenye huo mstari wa pili, nawe utaikumbuka nchi ile yote Bwana Mungu wako aliyokuongoza miaka hii 40 katika jangwa, ili akutweze kukujaribu kuyajua yaliyo moyoni mwako, kwamba mtashika amri zake au la. Tunaendelea kuongea juu ya lengo la Mungu juu ya maisha yetu. Verse 6, nawe usishike amri za Bwana Mungu wako upate kwenda katika njia zake na kumcha, kwa kuwa Bwana Mungu wako yuwakuingiza katika nchi ya aina gani?
Nchi. Kwa hiyo kumbe Mungu anawazia wana wa Israeli kuwaingiza katika nchi nzuri. Nchi aina gani? Yenye vijito vya maji, Mungu huyo, na chemichemi, Mungu huyo, na visima vibubujikavyo katika mabonde na vilima. Nchi aina gani? Yenye ngano na shairi, mizabibu mitini, mikomamanga, nchi ya mizeituni yenye mafuta na asali, nchi mtakayekula mikate humo pasi na shida, hutapungukiwa na kitu ndani yake, nchi ambayo mawe yake ni chuma na milima yake yafukuka shaba. Nawe utakula ufanye nini? Ushibe, utamshukuru Mungu wako kwa nchi nzuri aliyokupa. Hii yote inaongea mwishoni kutakavyokuwa. Wanangu wana wa Israeli, mnapita katika panda shuka. Angalia mstari ule tuliosoma ya kwamba anakuacha katika hali mbalimbali. Ukisoma mstari wa 3 inasema akakutweza, akakuacha uone njaa. Sio kwa bahati mbaya, akakuacha uone njaa, akakulisha kwa maana usiyejua wewe baba zako. Yaani matatizo haya yote anasema nilikuwa nakupita hiyo ni kujaribu kama bado utazishika amri zangu au la. Si kukusudia kukutesa na hivi si kukusudia kukuangamiza. Unapitia haya yote, kuna kitu ninaangalia. Kuna kitu ninaangalia. Unanifuata kwa nini? Unanifuata kwa sababu ya vitu au namna gani? Siku hizi makanisa yanayoibuka sasa hivi yanajaa watu kwa sababu ya ahadi za baraka na ahadi za mambo kwenda vizuri. Ukifungua kanisa lako na uambie watu njoo utafunguliwa, njoo baraka zako, njoo ubarikiwe, njoo biashara yako iinuke, hautaona nafasi ya kujaza watu. Hiyo ndio kitu watu wanataka kusikia. Ameokoka hajaokoka, yeye atakuja, kwa sababu akija pale atatabiriwa mazuri, akija pale ataambiwa nani shida, nani adui wake, ataambiwa jinsi atakavyomwangamiza yule adui. Na jinsi biashara yake itakapoinuka, afanyeje ili apate kuinuka. Hiyo ndo anataka kusikia, atajaa pale. Sasa Mungu anaangalia. Bwana Yesu siku moja akawaambia, akaona watu wanakuja kwa wingi, akaona lengo lao sio zuri hapa. Hao wanakuja kwa sababu waliona mikate, lakini hawaji kwa sababu yani ya ishara kwa ajili ya kunipenda mimi, lakini wanakuja kwa sababu kuna kitu kinachopatikana. Bwana asifiwe. Kuna kitu kinachopatikana. Lengo la mtu kuwa kanisani, siku zote nimesema, ni kushikana na Mungu na sio kwa ajili ya vitu vipatikanavyo, kwa sababu Mungu naye ni mzuri sana. Vitu hivyo akikuona ndiyo lengo lako, anavikatisha ili aone kama unasimama juu ya nini. Anakuondolea hicho unachokita kibaraka, baraka ndio unafuatana nacho, anakikata kwanza aone kama unaweza kusimama. Mwimbaji mmoja akasema, nitakuomba Mungu, mimi nitakuabudu. Unijibu nitakuabudu, hata usiponijibu, hata usiponitendea, mimi nitakuabudu. Shadrach, Meshach na Abednego wanamwambia mfalme, tunajua Mungu wetu anaweza kutuokoa kutokana na huu moto, lakini hata kama hatatuokoa, ijulikane kwa mfalme, hatuinamii sanamu. Yaani wao walijua ya kwamba Mungu ndiye Mungu, anaabudiwa, hakuna Mungu mwingine. Kwa hiyo ana uwezo wa kuniokoa au kutoniokoa, yeye ni Mungu na bado ana mpango mzuri kwa ajili yangu. Kuna watu waliokufa katika imani, kama siku zote nataja habari ya Stefano aliyepigwa mawe. Pale si kwamba alitelekezwa na Mungu, hapana. Baada ya hapo amempiga mawe, ameuangamiza mwili, lakini Stephen anainua macho, anamwona nani? Anamwona Yesu. Anamwambia Yesu asamehe hawa hawajui wanalolitenda. Kwa hiyo wanapiga mwili, lakini Stephen mwenyewe anaenda mzima mzima mbinguni. Kwa hiyo yani haikutatiza hiyo kwamba Bwana, kama usiponiokoa na mawe haya na achana na wewe. Kama Mungu usipofunga macho hao wanaonipiga mawe uwamalize, usipowashukishia moto na achana na wewe. Asema hapana. Stephen yeye ameangalia Mungu, anamuona Yesu, mwili unapigwa mawe, lakini anasema najua niendako, najua niendako, sababu huu mwili unazikwa, lakini mimi mwenyewe ni wa mbinguni. Kwa hiyo Mungu akikupenda sana, anahakikisha kwamba misingi yako anaijaribu vizuri. Maana kuna watu wako kanisani si katika msingi iliyo sawasawa. Ni kwa sababu kuna vitu anatendewa, ni kwa sababu kuna vitu anatarajiwa. Ukija kanisani kwa sababu ya lengo la kuona kama utasaidika kwa namna fulani, lengo lake halijakuwa sawa hilo. Mpende Mungu pasipo kujua jirani yako anakufanyia nini au hakufanyii.
Siku zote nasema akujae kanisani akipima watu, huyo hawezi kudumu pale, kwa sababu lengo lake atapima, ataona hapakai anapotaka, aende kwingine, aende akipima hivyo. Lakini anayekuja kanisani kwa sababu ya uhusiano wake na Mungu, hajali jirani anakaa namna gani, analenga endako. Haleluya, analenga endako. Anayeingia kwa gari analenga kule aendako, hajali rangi ya gari inakaa namna gani, haijui, bora iko nzima na inaenda, anaangalia kule aendako. Anaweza ingia ndani viti visiwe rangi ile anayopenda, lakini bora inasafiri inamfikisha kule aendako, hana matatizo hayo. Lazima tuwe na lengo, tunaenda wapi? Sasa akataka Mungu kujua watu hao ambao nimewatoa Misri kwa mkono wangu wa nguvu wananifuata hivi kwa namna gani? Hivi ni kwa sababu nawatendea mambo makubwa makubwa kuliko Misri. Nataka kuwachuja leo, nataka kuwaona leo. Na ni vizuri kabisa Mungu kuchuja kanisa lake tu na kuangalia ni watu gani wanaomfuata kwa ajili ya uhusiano wao na yeye. Hicho ndio kitu anachokitaka, na hatishi na idadi. Anasema ya kwamba watu wengi wananiabudu kwa vinywa vyao, lakini moyoni mwao wameniacha mbali. Mwingine anaongea na kusema kwamba dhabihu mnazonitolea kwangu ni kama mnavunja shingo ya mbwa, kwa sababu ninachokitaka ni mioyo yenu inakaje kwangu, sio wingi wa dhabihu mnazonitolea. Mimi sijaishiwa, munijengee nyumba ya aina gani nikae mimi? Kama ni mahali pa kukaa mbinguni, ni mahali kiti changu cha enzi. Hapo duniani mnapopatembelea ni mahali pa kuwekea miguu yangu. Mtanijengea jengo gani? Hamwezi kunipumbaza mimi Mungu, hamwezi kunihonga, hakuna kitu nachonipa, kwa sababu ulichoshika mikononi mwako kama ni fedha na dhahabu umezitoa kwangu mimi, umezigundua hapo kwenye ardhi. Ninachokitaka ni mtu ambaye aliyepondeka moyo, anyenyekeae, atetemekae anapolisikia neno la Mungu, aje mbele za Bwana, kwa sababu ana haja ya Mungu ndani ya maisha yake. Kwa hiyo siku zote Mungu hang'ang'ani na idadi ya watu imfuate kwa wingi, bali anang'ang'ana, anajitahidi kuona ni watu gani nitawaita watu wangu hasa. Huyu ni mtu wangu hasa. Hata sasa ile nimekuja mkono hivi bado yuko hapo atanisubiri. Hata sasa ile anabisha na mimi nimenyamaza, haondoki. Ana uhakika niko ndani nitafungua. Hana hasira na mimi. Agonge mara moja, hodi hodi. Hujibu, anaenda kwa shetani, si ufungui, kaa. Anajua huyu hakuwa na lengo na mimi, lakini akijua niko ndani atatulia pale. Wale wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Kuna wakati Mungu anahitaji kungojewa. Kwa nini anajiweka hivyo? Anataka kujua msimamo wako kwake yeye umekaa namna gani. Kwa hiyo angalia jinsi anavyosema katika mstari pale, verse 2, Deuteronomy 8, nao utaikumbuka njia ile yote Bwana Mungu wako aliyokuongoza miaka hii 40 katika jangwa. Njia yenyewe ilikuwa namna gani? Haikuwa rahisi. Alikuwa na majaribu mengi, mara maji ni machungu, mara njaa, mara kiu. Hiyo njia haikuwa nzuri. Makusudi hayo yote Mungu anasema ili akutweze, kukujaribu, kuyajue yaliyo moyoni mwako, kwamba utashika amri zake au sivyo. Kukujaribu, kujua yaliyo moyoni mwako. Haleluya. Ili umeketi hapa, Mungu anataka kujua, unatakiwa ujulikane yaliyo moyoni mwako ni gani. Unatakiwa ujulikane yaliyo moyoni mwako ni nini kimekufanya unaandamana na kanisa, lengo lako ni gani, madhumuni yako ni gani? Mungu anapima, na akitaka kupima anaweka crisis, aone nani atakayesimama. Maana akimwaga baraka kila wakati, sema wakati mwingine hapa tukisema sasa tuwe dhehebu lile linafanya mpango sehemu hii ya njaa, lile linaleta chakula kila siku hapa, kinakabidhiwa mchungaji analeta kila Sunday. Inasemekana kanisa la KAG Tausa ndio limejaa watu zaidi, kwa sababu baada ya ibada watu wanaenda na posho nyumbani. Yaani kanisa lile ndio linaenda kama Yesu kabisa, kwa sababu Yesu alijali masuala ya rohoni na masuala ya mwilini. Unakumbuka Yesu alipohubiri Injili aliona watu wako na njaa. Haleluya!
Na akawajali, akawaambia wanafunzi wake, nendeni mkawanunulie watu hao wana njaa, wanunulieni chakula. Na Mungu akafanya miujiza, watu wakala wakashiba. Kwa hiyo Mungu alijali roho na alijali mwili pia. Lile kanisa ndio linaenda kama Yesu. Yaani mnahudumiwa kiroho, alafu baadaye mnabebeshwa mahindi. Yaani wao ndio wanafuata Yesu kabisa. Ile ndio kanisa. Litaitwa kanisa kwa lengo tofauti, kwa misingi ambayo isiyostahili. Na ndio wanajaa watu pale ambao hauwezi kuwauliza chochote cha kiroho wakakuambia. Maana lengo lao ni kuja. Baada ya hapo nakumbuka ile ule unga uko karibu kuisha na Jumapili imefika, ambao nikitoka hapa nipitie nikasage nikauongezee. Akili yake iko pale. Akiingia tu anaangalia pale mahindi iwekwa leo yako, naona yako. Leo na yako kidogo, kwani leo tutapata ngapi ngapi? Inaonekana pika kwa haikuja leo. Lengo lake ni lingine. Sasa hao sio aina ya watu ambao wanaopelekwa mbinguni. Ikiwa tunasema tumeokoka tunakuja kanisani, kuna makanisa yenye malengo mengi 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 tofauti tofauti, lakini kanisa la Kristo, maana kuna kanisa la watu na kuna kanisa la Kristo. Kuna watu ambao wana makanisa na hawajali kama ni kanisa la Kristo, hiyo ni kanisa la kwao. Watapanga ratiba zao, wataabudu wapendavyo wao, wataabudu wanavyopanga wao, na wanamaliza na tumejiridhisha na tunaenda. Amesikia Mungu hakusikia, sisi tumemaliza. Ukimuuliza habari za wokovu anakuambia juu ya ile kanisa ambayo ni mwaminifu kuenda. Lakini liko kanisa la watu wa Mungu hasa. Haleluya. Watu ambao wanasikiza Mungu anataka namna gani. Hawasikizi kanisa linatakaje, hawasikizi padri pastor anasemaje. Wanasikiza Mungu anachokisema ni kitu gani. Sasa pale ndio Mungu anapima watu. Kuna vitu anakausha aweze kukuona unanifuatia nini? Unanifuatia nini? Hata wanaoana wanaambiwa waape na kusema kwa shida na raha. Na wale ambao misingi yao haiko vizuri huwa hawaendelei vizuri. Binti pale amemwona mwanamume ana pesa, anasema akinioa huyu ile mali yote itakuwa ya kwangu. Basi hata haulizi maswali zaidi, anaolewa mara moja, kwa sababu lengo lake sio kumpenda, lengo lake sio kuwa na ndoa na yeye, lengo lake ni kuboresha maisha yake. Anaangalia vile atakavyoomoka akiolewa na huyu mtu. Leo ndio lengo lake. Sasa naye Mungu akipenda hiyo jamii, anakuja anasuka ile utajiri, anausuka kabisa. Ukipukutika wote, anaanza kumuona kinyago yule mwanamume. Sasa nimejiingiza wapi? Nimejiingiza wapi? Pale ndio uhalisi unapimwa. Alikuwa anaolewa kwa ajili ya aina gani na huyu mtu? Mali ikiisha, misukosuko inaanza, kwa sababu misingi yake haikuwa halisi, hakuwa ubavu wake hasa. Haleluya! Sisi tunaongea habari ya kwa watu wa Mungu hasa. Ndio. Sasa wewe mwanamume ukimuoa mke ambaye sio wako hasa, kuna vipimo vitakavyopima hiyo, kuna vipimo vitakayoonyesha hiyo. Wakati ambapo umeachwa uone njaa, Mungu anaangalia watakaotukanana ni wangapi. Kipindi kile akiwapitishia kwenye mtihani, wanaanza kutukanana, wanalalamikia Musa, heri Misri, kule tulikuwa tunakula tunashiba, heri kwani kule hakukuwa na makaburi. Yani tayari wameanza kuongea vingine. Ina maana kwamba walikuwa wanasafiri na Mungu, bora wao wanawekwa vizuri. Sasa ndio malengo yao. Akasema nikakuacha uone njaa. Nilikuwa nataka kujua hata wakati wa njaa utazitii amri zangu au la. Sasa lengo la Mungu halijabadilika. Amepanga kabisa kukuingiza katika nchi iliyo nzuri bila shida kabisa. Sasa anaendelea na mipango hiyo iko. Mipango hiyo yake iko. Mawazo yake juu yako yako pale pale. Hakuna kitu kilichobadilika. Kumbe hivyo amepanga kutubariki. Na mbona hatukai kubarikiwa kama vile wale wengine? Unajua siku hizi kunao watu wanaoipokea injili ya kule kuzimu ya Yesu, ya shetani aliyemwambia Yesu, ukinisujudia hivi vyote nitakupa. Tuelewe ya kwamba huku kupewa kuna peano kutoka pande zote mbili.
Bwana Yesu asifiwe. Yule mwana ambaye lengo lake ni kuwa na kuharibu, uelewe naye pia ameahidi kupeana. Akiabudiwa anapeana. Sasa wewe ndio wa macho kuona na kujua huyu anavyo, amepewa na nani? Amepewa na huyu Mungu wetu au amepewa na yule aliyekuwa anaongea na Yesu? Maana hata yeye pia ameahidi akiabudiwa anapeana. Kwa wale watakaomsikia na kumwabudu anapewa. Sasa hao ndio Mkristo anashindwa, anabebwa kirahisi, anadanganyika kirahisi, na ameambiwa kwamba nyakati za mwisho watakuja hao watakaokuja kwa jina langu, watadanganya wengi, yamkini hata wateule, hata waokovu, watakaojilinganisha na kuona kwamba naona kama sijaokoka vizuri, naona kama hili kanisa si la Mungu hivyo, naona kama hatuelekezwi inavyopaswa. Lakini kuna huyu ambaye kile anachokisema matokeo yake ni ya haraka. Tunaenda tu, hakuna mambo mengi, unabarikiwa, unabarikiwa, mambo yanafunguka, mambo yani baraka pale ni haraka haraka. Na kweli ukikaa amejiunga juzi, ameanza kung'ara, ameanza kung'ara, hutaki kujua misingi ya yule ni gani. Mara moja unadondoka na unashika ile njia. Kule wanapewa, lakini hawaambiwi mwisho kutakuwa namna gani. Wakati Ibilisi alipokuwa anamwambia Yesu, nisujudie nitakupatia hivi vyote, yeye shetani hakusema baada ya kukupa dunia hii yote utaishia wapi. Hawezi kukuambia. Ila Yesu alisema itakufaidi nini upate ulimwengu mzima na upoteze nafsi yako? Haleluya. Ina maana ya kwamba kuipata dunia nzima sio tatizo. Unaweza ukaipata. Uwezekano wa kupata dunia nzima upo. Ndio maana Yesu akasema itakufaidi nini kupata ulimwengu mzima? Kumbe uwezekano huo upo, lakini tahadhari inatolewa ya kwamba unaweza kupata ulimwengu wote, lakini nafsi yako ikapotea. Yuko anayeweza kukupatia ulimwengu mzima kama unautaka. Bwana asifiwe. Si Yesu alikutana naye, nitakupa hivi vyote ukinisujudia. Yupo, atakupa anayepeana, yupo. Lakini habari ya nafsi nayo, sasa pale ndio Mungu anajali. Anasema nataka hii nafsi yako ipone, nataka hii nafsi yako iwekwe katika msimamo ulio mzuri. Job alipita huu mtihani, alipewa vitu vingi, lakini nafsi yake ikajaribiwa, vilipoondolewa. Na baada ya kuondolewa, mwisho wa siku Job alijua ni Mungu ninaangalia. Na maandiko yanasema katika hayo yote aliyopitia, Job hakumwazia Mungu wa upumbavu. Hakumtenda Mungu dhambi wala kumwazia Mungu kwa upumbavu. Hakumuona kuwa hajali. Amwambia mke wake, Bwana, unataka tupate mazuri tu kutoka kwa Mungu na mabaya tusipate? Ukiniambia ni mkufuru leo, ninaenda kwa nini? Kwa nani atakayenipa uzima? Hata pale wakati watu wengine wote wameondoka wasio na msimamo, Yesu akauliza thenashara, hata nyinyi mwataka kuondoka? Na Petro akajibu kwa niaba yao akasema, tuondoke twende kwa nani? Na wewe ndio mwenye maneno ya uzima. Hatufuati wingi wa watu walioondoka, tumebaki 12. Wengi miongoni mwao wakaondoka. Katika safari ya imani kuwa makini sana, usifuate umati. Haleluya. Usifuate umati. Umati unaweza numbers. Numbers zinaweza kumata kwa mambo mengine. Katika masuala ya politics na vitu vingine, numbers may matter. Lakini sio masuala ya ufalme wa mbinguni. Na mtoto wa Mungu ambaye ni mtoto wa Mungu hasa anaielewa lugha hiyo. Anapaswa kuielewa lugha hiyo ya kwamba masuala ya ufalme wa mbinguni sio namba. Sasa anasema vizuri, ile njia yake sio wengi wanaiona. Wengi wanapita kwenye hii pana. Waliotumwa kwenda kuspy land walikuwa 12, 12. Namba kubwa imeanguka mtihani na Mungu hakuwa nayo. Wawili wamesimama wima.
Akajua hawa ndio waliosimama nami, sitishwi na namba. Mungu anasema hivyo. Kwa hiyo ukiangalia umati siku zote utakuwa unapotea. Kama Mungu mwenyewe amesema njia ile nyembamba waionao ni wachache. Tuna makanisa ya aina gani wakati huu? Kuna makanisa yaliyofurika watu tele, na kuna makanisa yaliyo wachache, na kuna makanisa yaliyo kadri. Ni vyema kujiuliza, hawa walio wengi hivi msimamo wao ni upi katika umati ambao tuko ndani? Tunafuata kwa ajili ya ishara, tunafuata kwa ajili ya mikate. Je, tuko kwenye njia pana inayopita wengi au ni ile chache bado imejaa watu hivi? Haleluya! Tuko kwenye njia pana inayopitwa na wengi au bado tuko kwenye njia nyembamba imejaa watu hivi? Yaani wakati mwingine kuchanganye kiasi, ujiulize, ni kweli hivi ndio Yesu alisema? Usisisimuliwe na idadi. Hapana, kuwa makini. Kama mwenye njia mwenyewe anasema waionao ni wachache, auwe makini mwenyewe ujiulize, nio miongoni mwa wengi au wachache? Sasa ziko baraka mara mbili. Baraka zile zinaahidiwa kiurahisi rahisi, kiurahisi rahisi, ndio ziko sasa hivi. Pale utapata watu wamejaa tele, hawaulizwi imani, hawaulizwi utakatifu, hawaulizwi uokovu, wanapewa vigezo fulani wanafaa kutimiza, baraka zinamiminika. Hawajiulizi ninavyopata hivi, na wanarudi na ushuhuda, wanasema tangu nimeenda pale mambo yangu yamebadilika, mambo yangu yamebadilika, kuvaa kwangu kumebadilika, fedha zimeongezeka, biashara zimekaa hivi na vile. Ni kweli, maana hata yule mwingine pia anapeana. Huu ni wakati makini sana, huu ni wakati nyeti sana kuangalia wale unaowaadmire, unaowatamani, ujiulize wako kwenye njia hii nyembamba? Kama kwenye njia nyembamba, endelea kuandamana nao, maana njia ya uzima. Lakini uwe makini, elewa wa kupeana yuko yule akutana na Yesu alisema ukinisujudia nitakupa. Wanapeana pia. Sasa Mungu wetu anaongea nini? Ni kweli amekusudia kutuongeza. Hebu tuangalie hivi katika Kumbukumbu hiyo 8:11. Kwanza 10 tulisoma, Deuteronomy 8:10 tulisoma, nawe utakula ushibe, utamshukuru Mungu Mungu wako kwa nchi nzuri aliyokupa. Ni kweli hayo ni mazuri. 11, jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutozishika amri zake na hukumu zake na sheria zake ninazokuamuru leo. Angalia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na makundi yako na ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulichonacho kitakapoongezeka. Lengo la Mungu ni hilo, kukuongeza. Haleluya. Lakini unaona kama wewe unachelewa, unaona ni kama wale wengine wanaongezewaga haraka sana, lakini ujiulizi ni wanani wale? Maana hata shetani naye ana makusanyiko yake siku hizi, na ana mbinu zake, na ana watu wake waliotimiza maagano yake, ambaye naye anaachilia. Shuhuda zimejaa sasa hivi, mambo ya siku za mwisho zimeendelea kuwepo, na wanaingia watu kwenye mikataba hiyo, kisha Mungu anaokoa, akiwaokoa anakuja anatoboa siri, anakuja anasema, mimi sikuwa na kanisa la kweli, nilienda nchi fulani na nikapewa matambiko haya na haya na haya na haya, alafu nikija kwenye kanisa hilo kuna vile nitafanya tu, na watu wanapokea, wanapokea, wanapokea. Kuna kupokea, lakini tuwe makini, kuna kukaa kwa nani, mnapokezwa na nani? Injili hiyo, mafundisho hayo hayakuelekezi kwa Yesu, yanakuambia tu ukitimiza hii utafunguka, ukipokea hiyo ukienda nayo nyumbani utafunguka maisha yako, ukijipaka hii kutafanyika, ukinywa hii kutafanyika, ukitumbukia hapa kutafanyika. Umeokoka hujaokoka, hakuna mtu anayekuuliza. Sikiza baraka za Mungu zinavyosema ya kwamba kuongezwa utaongezwa.
Makundi yako ya ng'ombe yataongezeka, lakini ina masharti yake. Ni pale wakati umezitii amri za Mungu, umeshikana na Mungu na kumcha, ndio baraka zinakuja. Kwa hiyo unaweza kuzikosa kwa sababu kuna kitu kutimiza, lakini kule kwingine je, hauulizwi hata kama huyo Mungu uko naye, lakini utabarikiwa tu. Receive. Receive. No one cares about your relationship with God, just receive. Ukipata baraka za haraka za aina hiyo zisizokuuliza kuhusu uhusiano wako na Mungu, uweke alama kubwa ya swali. Ni kweli ameahidi haya, ni kweli ameahidi kukuongeza, lakini kuongezeka huko kunaletwa na ushirikiano wako na Mungu. Unajua ule mstari ambayo tumesoma katika Yeremia unasema, nanyi mtakwenda na mtaniita. Pamoja na kwamba ninawazia mawazo hayo, lakini sio vivi hivi, nanyi mtakwenda na kuniita. Kuna kitu cha kufanya cha watoto wa Mungu. Kuna hali ya kukutania mahali. Anasema basi mkaribieni Mungu naye atawakaribia, mpingeni shetani naye atawakimbia. Bwana Yesu asifiwe. Unaona, ndio Mungu afanye jambo na wewe. Kuna sehemu yako utakayofanya, mtakutania mahali, basi mkaribieni Mungu naye atawakaribia. Unataka kuwa na mwingi Mungu ndani ya maisha yako, chukua hatua ya kumtafuta. Hebu turudi pale ile Yeremia tulisoma pale, tusome mstari wake unaofuata vile unavyosema. Maanake tusiachie tu hapo mawazo tunawaziwa alafu tunaacha. Hapana, kuna vitu vingine pia vimezungumzwa pale. Maana nayajua mawazo nayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Verse 12. Nanyi mtaniita, mtakwenda na kunifanya nini? Na kuniomba, nami nitawasikiliza. Nanyi, verse 13, nanyi mtanitafuta na kuniona, lakini mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote, nami nitaonekana kwenu, asema Bwana, nami nitawarudisha watu wenu waliofungwa, nami nitawakusanya ninyi nikiwatoa katika mataifa yote na katika mahali pote nilipowafukuza, asema Bwana, nami nitawaleta tena hata mahali ambapo kutoka hapo naliwafanya mchukuliwe mateka. Huyo ni Mungu. Anaahidi ahadi nzuri sana, lakini haziachiliwi hivi hivi. Anasema nanyi kuna kitu tutafanya. Hapo ndio uhusiano wa mtu na Mungu unapimwa. Pima tu. Biblia inasema upime roho, upime mambo, na kipimo unachotumia neno la Mungu. Jirani yako akikwambia kuna vile wanabarikiwa bure bure kiurahisi, weka alama ya swali. Huyo sio Mungu aliyezungumza design hiyo. Yaani wewe hushughuliki, wewe hauna uhusiano na Mungu, atunaenda nyumbani na baraka tu hivi, sio za huyu Mungu tunajua. Zake anaziongea, ninakuaga na baraka mimi, nina malengo ya kuongeza watu wangu. Anasema nanyi mtakapokula na kushiba. Lakini hiyo imeletwa na nini? Na kuwa karibu na mimi, mtakula na kushiba. Nanyi wakati mifugo yenu, makundi yenu ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka. Yaani ndio hiyo naipenda sana. Mungu anasema mtakapokula na kushiba, mtakapojenga nyumba nzuri mkakaa ndani yake. Yaani kumbe Mungu anatuwazia tule na kushiba, anatuwazia tukae kwa nyumba, na sio nyumba tu, na nyumba nzuri. Hiyo yote ndio mpango wako wewe mwokovu, ya kwamba mwisho wako ufikie mahali pa kula na kushiba na ukae, sio nyumba ya kubambanya, nyumba iliyo nzuri. Alafu kama una mifugo iongezeke, magonjwa yale yanafyekwa, kama ni kuku wanaendelea vizuri, kuku wanaongezeka. Vingine tumesoma pale, kwa sababu anataja nini? Anataja makundi ya ng'ombe yataongezeka, Umejenga nyumba nzuri ukaanza umeanza na kula na kushiba, umejenga nyumba nzuri ukakaa, ikasema makundi yako ya ng'ombe na kondoo zitakapoongezeka, halafu anasema na fedha na dhahabu zako zitakapoongezeka. Yaani kama una biashara wewe mwenyewe akaunti yako itanenepa, Mungu huyo. Halafu mwisho anamalizia nacho na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka. Yaani hana shida Mungu, anakuwazia hayo yote. Lakini kitu ni kimoja, tuende pamoja. Haleluya. Tuende pamoja. Sasa leo hii watu wanabarikiwa na wanadamu. Anakuja mtu mwenye mipango yake, anakuja mtu na vigezo vyake utakavyotumiza ili ubarikiwe, na hapo ndio watu wanajaa. Kanisa langu ni lile, muulize habari ya wokovu, hayupo hapo. Akitoka hapo anaongea dunia, maana ni mdunia tu, lakini kukusanyika pale kwa sababu wanaahidiwa vitu. Tuwe makini. Lengo la Mungu kwa watoto wake ni awaongeze, lakini nayo ina hali ya masharti yake. Tushikamane pamoja. Kuna kipindi nitakusukasuka nione kama bado utasimama. Job alitolewa ushuhuda mzuri sana ya kwamba ni mtu aliyetimia kabisa, lakini mshtaki ameenda mbele za Mungu na Mungu anajigamba na Job wake, anamwambia umemwona mtumishi wangu Ayubu hapo. Wewe shetani, wewe muovu, unakaa pale duniani ni kuchafua watu, lakini kuna bingwa mmoja mtoto wangu pale amekushinda. Pamoja na kutawala hiyo dunia hapo, shetani na ubaya wako, yuko mtu pale aliamua kuniishia hata kama uko pale na amekushinda. Kwa hiyo wewe usione kwamba pale dunia umetawala sana, unaweza kila mtu. Bwana asifiwe. Huyo ni Mungu. Anamkosoa shetani, anamwambia uko pale duniani na ubaya wako mwingi ulioupeleka kule, lakini pamoja na hiyo kuna majemedari ambao waliokushinda. Anasema hata kama uko pale duniani nitamwishia Mungu. Ndio pale shetani akapeleka mashtaka kumwambia kwamba hakutii bure, ni vile umemzingira. Hapo tunapata kumbe huwa tunazingirwa. Sasa ilikuwa gharama kubwa Job kuipitia, gharama kubwa sana, ili kupima, yani ili just to prove a point, kumuonyesha kwamba oh, kwa hivyo shetani unataka kujigamba kwamba we unajua sana, nitakuonyesha ya kwamba kuna mtu hutamtisha kwa kumnyang'anya kila kitu, bado atanipenda mimi. Haya, nenda basi, jaribu kuchukua vyote. Kachukua, Ayubu yuko pale pale. Si vitu nilikuwa naangalia, ni Mungu nimeshikilia. Akaangalia akasema, ah, bwana umempa afya njema huyu, ngozi kwa ngozi, ukiugusa mwili wake mtie katika maumivu. Wewe bado anaendelea, vitu vimeenda kwa sababu hujamgusa yeye, sijamgusa yeye. Na akamwambia okay, sawa, nenda uguse yeye, lakini roho yake acha. Yaani yeye mwenyewe kama Ayubu, gusa mwili, lakini Ayubu achana naye. Unajua Ayubu ndiye roho, sio? Yeah. Sasa gusa mwili na mwili ukasukwasuka lakini bado akasema Job akasema kuna mahali niendapo. Vikaisha vyote, lakini akasimama. Yameandikwa yale mambo pale ili kutusaidia sisi, kwani safari ya Ukristo ikoje? Ili upate kuelewa kwani safari ya wokovu ikoje? Kwani safari ya kumcha Mungu ikoje? Mifano hiyo ya watu katika Biblia waliopitia matabu na shida inakueleza safari ya wokovu ikoje, ili utakapojipata katika shida na misukosuko usije ukajiona ni kitu cha ajabu. Angalia wenzio waliopitia mapito, mpaka Mungu mwenyewe anasema hiyo lengo langu ilikuwa ni kukujaribu nione kama unasimama au la, lakini ujue lengo langu la kukunenepesha liko pale pale. Lengo langu la kupeleka kwenye nchi itiririkayo maziwa halijaondoka, liko pale pale, lakini hapa katikati kuna vile na kupima ndio ufikie ile. Na ndio ndugu zetu wale 10 wakasema hapana, hiyo nchi ina watu wakubwa, ina wale wenyeji, ina wala nini, hatuwezi kwenda. Akaangalia, ehe, kumbe mlikuwa mnafuatana na mimi, lakini hamkusikia nilichokisema pale. Nilishasema ya kwamba nchi zote nitawatia mikononi mwenu na hakuna atakayesimama mbele yako. Hilo hamkulisikia. Sasa mmetumwa pale, mmeona watu wakubwa, mmesahau mimi Mungu nilisema hakuna atakayesimama mbele yako, awe mrefu. Hilo mngelikumbuka, mngejua kuweni, mngeona tu kuweni warefu mnavyotaka, lakini neno la Bwana lilishasema hakuna atakayesimama mbele yetu. Kwa hivyo simameni sana, lakini hamtanitisha, maana mbele za Mungu hamuonekani. Biblia inasema hakuna, mnawaona ninyi, lakini kwa Mungu hakuna.
Haleluya. Kuna vile tunaweza kufunguliwa macho tukawa hatuoni mtu. Unajua kuna aina fulani za kamera, sijui za x-ray ama za nini ama za scanner, yani unapitishwa kwenye hiyo mashini na una mwili huo na una nguo kabisa, una nguo lakini inaonyesha mpaka kwenye mifupa yako x-ray, si ndio? Inaonyesha mpaka mifupa yako. Unapigwa x-ray ya mgongo na inaonyesha mifupa vile imepangana. Unajiuliza nyama ziko wapi? Yaani mbona nyama hazionekani? Kwani mbona naona mifupa moja kwa moja? Nyama, matumbo haya naona mifupa. Imekuwa ignored kwa sababu x-ray inalenga mifupa, inaangalia mifupa. Kwa hiyo sina haja na nyama, sina haja na vitu vingine, mpaka inakuona vile mguu wako umekaa. Wewe unapeana paja lako liliumia, liliumia, paja lako liliumia na ni nono, ni nono. No, paja lako nono kabisa. Sasa limeumia mfupa pale ndani, linapigwa nini? X-ray ama vipi jamani? X-ray ikitoka inaonyesha mifupa miwili hivi. Unajua nyama zangu ziko wapi? Nono, hakuna. Hazionyeshi. X-ray haina haja ya nyama. Ninalenga nini? Mifupa. Ndio inakupa mfupa huu mama umevunjika, mfupa huu mzee umepinda, mfupa huu uko sawa. X-ray ina shughuli na nyama. Kuna eneo unaangalia nyama, lakini hapo kwenye x-ray ni mfupa. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo kuna macho yana ignore, macho ya rohoni hayaoni adui, yanaona safari ikiendelea, ina ignore adui. Haleluya! Sasa wale 10 macho yao sio x-ray, walikuwa wanaona nyama, wanaona watu wamesimama, lakini Joshua na Caleb wanaona njia ikiwa haina mtu. Tunaelewana jamani? Hebu kumbuka pale kwenye bahari ya Shamu, jambo hilo wanalitaja sana. Hapo wamekwama kwenye bahari ya Shamu. Wanapomlilia Musa, Mungu anawaambia wana wa Israeli, waambie wana wa Israeli waache kunililia mimi, waendelee mbele. Yaani as far as God is concerned, hakuna kitu hapo mbele, waendelee tu na safari. Kwa hiyo wao wanaona bahari ya Shamu iliyowazuia, wao wanaona vizuizi, Mungu havioni. Anasema nyie endeleeni, yaani endeleeni na safari, hakuna kitu hapo. Macho ya kiroho hayaoni aibu, hayaoni adui, yanaona safari iko sawa. Kwa hiyo sasa hapo tunaletwa katika ulimwengu wa tofauti. Ndio pale nikakwambia kwamba mtu ambaye ameokolewa amepewa taifa takatifu. Tumeona Sunday mbili zile zilizopita juu ya mambo mawili kuhusu kugeuzwa kuwa mtu mwingine na ya pili kufanya nini? Kufumbuliwa macho. Ya kwamba kugeuzwa kuwa mtu mwingine unaacha kuona vitisho vya mili hii. Wanaona flesh zimesimama. David anaona mtu mkubwa. Unajua Goliath anaelezewa mavazi yake yalikuwa ya chuma, anaelezewa ya kwamba mkuki wake ulikuwa mzito, anaelewa urefu wake ni cubics nini 6, urefu huo. Hiyo analysis inafanyika ni kwa akili. Lakini David anapokuja akiwa mtu mwingine haoni huo ukubwa, haoni, anaona mtu ambaye nitakata leo na mbu na ndege zitakula hii mwili. Hatishi na kitu. Huyo ni mtu wa kipekee. Sasa safarini hii tulionayo, unaangalia nini? Tumeshahakikishiwa ya kwamba lengo la Mungu liko pale pale. Uacha kuyumbayumba kwa sababu ya watu waliokuja karibuni, wanaopeana baraka zao haraka haraka. Mzee, elewa Mungu yuko nazo na lengo lake ni kukupa mwisho mzuri. Labda turudi pale uone kitu kingine kizuri ambacho anakisema baada ya mambo ya kuongezeka. Inasema verse 13, Deuteronomy 8:13, na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, kumbe Mungu atatuongeza. Asante. Na fedha yako na dhahabu itakapoongezeka, wow, hiyo hela ulionayo itaongezeka, ni Mungu huyo. Alafu inasema na kila kitu ulichonacho kitakapoongezeka. Hapo unavijua mwenyewe, fedha, ng'ombe, kondoo zimetajwa. Anasema na kila kitu ulichonacho na nini kitaongezwa. Hiyo yote anataka. Sasa atakapokutendea hivyo, anasema basi hapo moyo wako, verse 14, basi na hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi gani? Ya Misri, katika nyumba ya aina gani?
Ya utumwa, aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa lenye kitisho. Angalia Mungu sehemu anayotuongoza. Kwani asitupitishe tu sehemu rahisi rahisi tu mpaka atupitishe kwenye sehemu za vitisho? Kwa nini? Yeye anajua, anataka kujua ni kina nani wako tayari kwa safari. Sikiza, ni aina gani ya safari aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa lenye kitisho. Si jangwa tu, lenyewe pia lina nini? Lenye nyoka za aina gani? Za moto na nini na nge. Hapo ndio Mungu anakupitisha. Imagine nchi ya kiu isiyokuwa na maji. Ai jamani, Mungu, eh? Haleluya! Mungu, una haja gani kutupitisha kwenye kiu? Wewe unaumba, wewe ndio muumbaji wa mbingu na nchi, bahari na kila kitu, unaumba vijito. Kwa nini tena tupitie kwenye kiu? Ni nini umekosa Mungu? Makusudi tu. Haleluya! Hajakosa maji. Wewe unafikiri amekosa maji Mungu? Hajakosa. Lakini sikiza maana anatupitisha. Anasema katika nchi ya kiu isiyokuwa na maji. Mungu hapo ndio maana utupitishe. Haya, aliyekutolea maji katika mwamba mgumu. God, why all this? Bwana asifiwe. Why all this? Sio tupitishe tu kwenye vijito, tunywe maji tu. Sasa mpaka utupitishe kwenye nchi ngumu hivi, ukatutolee maji katika mwamba mgumu. Tena sio mwamba rahisi. Ona, ukatutolee maji kwenye mwamba mgumu. 16. Aliyekulisha jangwani kwa mana wasioijua baba zako, apate kukutweza. Kukutweza ni kukujaribu. Apate kukujaribu. Unaelewa eh? Ili nitumalizie hapo. Ili kukutendea mema mwisho wako. Hapo ndio tunapaangalia. Hii yote anasema ninakupitisha, lakini mwisho wewe hujui. Kuna watu wengi tunakata tamaa hapa katikati kwa sababu tunakosa kuangalia mwisho utakapokuwa. Haleluya. Hapo ndio tunaangukia mtihani. Wale ambao walikuwa wanang'ang'ana warudi nyuma, heri warudi Misri, hawakuwa wanaangalia mwisho utakapokuwa, walikuwa wanaangalia hapa. Ukiwa katika wokovu, acha kuangalia njia unapitia, angalia kule uendako. Kumbuka nani? Petro alimuona nani? Yesu anakuja juu ya maji, si ndio jamani? Alafu akatamani kuja, sema Bwana na mimi nije. Akamwambia njoo. Sasa akaanza kutembea. Biblia inasemaje? Alipoanza kuangalia mawimbi akafanya nini? Akaanza kuzama. Au ni Biblia yangu tu inasema hivyo? Pale alitakiwa kufocus on Jesus. Yuko pale Yesu anatembea, naye Petro alikuwa bwana kimbelembele chake kizuri tu. Ni wale watu ambao bwana yani hawatulii tena, hali nzuri. Anasema Bwana unatembea juu ya maji na mimi nitembee. Akamwambia njoo. Sasa pale alistahili kwa kuwa amtazame yule aliyemwambia njoo na akanyage aende pasipo kuangalia hivi niko juu ya maji jamani. What? Yaani sizami. Sasa yeye alipoanza kupiga hatua, makosa yake ni kuangalia anakanyaga wapi. Hiyo ndio ikaanza kumzamisha. The moment unaanza kuangalia njia yako vile inakaa, ndio hapo mwanzo wako ya kwanza kukata tamaa. Unaanza kuangalia vile ambavyo hakuna dalili za Mungu kukujia. Umesahau neno lake aliloahidi. Yaani katika masuala ya kiroho unatembea katika safari ukiwa na mwenye safari akilini. Kama vile nilivyokuambia, ushughuliki na njia inakaaje, shughulika na kule uendako. Ushaingia ndani ya gari, barabara wakati mwingine ina mabonde, tulia wewe tulia. Ifike mahali kuna matope, wewe tulia. Yuko mwenye kuhusika, tulia na kupeleka uendako. Si wewe utakanyaga maji. Gari kanyage, iende ipite, ikanyage mavi ya ng'ombe, iende ifanye nini, ipige kona, iende kute njia imefungwa, ipitie kwa manyasi, wewe tulia. Mwisho wa siku utaambiwa mwisho wa gari ni hapo ulikuwa unakuja, shuka. Na wengine hata ulikuwa umelala kitambo, wewe ni hapa ndio ushuke sasa. Acha mahangaiko, umeshamwamini. Umeshamwamini yule, umeingia kwa gari lako kwa sababu unajua huyu ni dereva na atakufikisha. Ndio maana umeingia na ukakaa. Ama ukikaa pia unaendesha hata wewe, hauendeshi.
Mimi nikiingia huwa nalala. Wengine wanaweka macho kana kwamba wao ndo wanaendesha. Yuko hapo ndo wanaona wanyama ndo wale ndo mpaka wafike. Safari zingine za usiku. Umeingia hapa Voi saa 4, utafika kule Nairobi saa 11. Si yote muda ulale, sio unaendesha. Wewe umetoka nyumbani mwako ukamwambia Baba, kwa jina la Yesu, safari inaikabidhi mikononi mwako na ifunika gari hiyo kwa damu ya Yesu, unilinde na balaa zote za njiani, nifike salama. Umemkabidhi Bwana, haujamkabidhi? Asema kwa sauti Bwana. Umemkabidhi, sio? Sasa macho kwa gari ni nini? Nini tena unasumbuka? Huko hapo tu. Ai, mimi silalagi. Ai, siwezi. Sasa na kutolala kwako, ile gari ikiacha njia na macho yako wazi, hakuna kitu unaifanya. Itaingia kokote kule tu. Sasa kuwa na amani. Biblia inasema Bwana asipoulinda mji, anayelinda anakesha bure. Sawa, ile gari haitegemei dereva. Umepita hatua zaidi ya kuikabidhi ile gari kwa Bwana pamoja na dereva mwenyewe na wote mnaosafiri salama. Basi safari ndio usiku mwenzangu. Wengine hii safari ya kwenda pande hii tu mahali kulingana na mahali tulipo mpaka ndio ufike asubuhi, lazima utasafiri the whole night, masaa kadhaa kama 6 usiku. Kama saa. Sasa mimi nikitaka kwenda kufanya shughuli zangu asubuhi, naingia hapo kama saa 5, saa 4, saa 5, sometimes saa 6. Nikiingia tu mimi nalala. Na nalala kweli. Sasa mimi niende. Ikifika kule naamka nikiwa fresh macho, maana nimelala usiku wote. Kwa hiyo nafanya shughuli zangu bila shida. Yuko bwana mmoja ambaye yeye alisema kwamba halalai kwa gari na tulisafiri na yeye. Na limuonya, wewe utasumbuka, lala. Mimi silalai kwa gari. Tukalala mpaka Nairobi, asubuhi anaamka. Good. Ya, sio asubuhi tunafika. Mimi mwenzangu nililala. Tena ni rafiki yangu sana ambaye tunaweza piga stori usiku kucha, lakini nikasema hapa lazima niwe makini. Lazima nijibe nilale. Maana tutapiga story nitatatizika. Wewe una ile unakesha bila mpango. Hasa ndio pale unakimbia na jua la Nairobi, unadungwa dungwa na macho ya usingizi kwa sababu. Sasa huyo bwana alipata shida sana asubuhi kwa sababu yeye hakulala. Nilimwacha mimi nikalala. Nikalala vizuri. Nikifika hapa niko fresh. Nadondoka pale nafanya kazi zangu. Yeye alikuwa kama mlevi. Nikwambia ulale wewe usikii. Kila kitu na wakati wake. Ama vipi jamani? Sasa wakati wa usiku nini? Wewe sio unaendesha gari. Hata ukikaa macho usaidi dereva. Wewe lala bwana. Sasa mwisho wako tunaongea juu ya nini? Umeshamkabidhi Mungu safari yako. Angalia kule uendako. Na kadiria, naingia kwa gari nikijua kesho kuna kazi naenda kufanya na sitaki kusinzia, kwa hivyo nalala. Sasa nalala. Kwa nini? Kwa nini nalala? Kwa sababu ile shughuli inaningoja kesho. Kama sina mpango wote kesho naweza kaa macho. Nisijui naona wanyama usiku au vipi. Naangalia angalia na ni giza totoro, hata ndovu utaziona kweli usiku? Au utaona. Sasa labda tu mata mata, ukifika Mtito Andei mata mata, ukifika wapi mata mata, uone hiyo ndio unataka tu. Ndio. Sasa kwa sababu yuko safarini na mwenye safari anasema huenda mambo yasiyo mazuri sana. Wenzetu wameambiwa kwamba njia niliyokuongoza si ile inapendeza, na nimetoka kusema hivyo. Sasa unapokaa katika maisha haya, kuwaga ukipima mambo, rafiki yangu, hebu linganishaga mambo. Kanisa lile ambalo linakufundisha tu mteremko, haliongei habari ya kuepuka dhambi, haliongei, linakwambia tu kubarikiwa, kufunguliwa, kula hiki, kunywa hiki, kupakwa hiki, kuva, yani hivyo tu. Limejaa watu, haliongei habari za uzima wa milele, halikwambia habari ya njia ya Kristo iliyo nyembamba, haliongei juu ya kujikana, haliongei, linakupa tu mteremko. Huko ndio unataka uwe makini. Njia pana inapita wengi. Ukiona wengi kuwa makini, usiwe ni mtu wa kwenda na wengi. Yesu mwenyewe, angalia mipango yake yote, haendi na wengi. Leo unaniangalia jina la kusema hii makanisa ya wenzako yamejaa, yako yako machache ndio unajifariji. Endelea kaa hivyo hivyo. Bwana asifiwe. Sio mimi niliongea, neno la Bwana limeongea hivyo. Anasema njia ile iendayo Ni wachache wanaiona. Na tuwe makini sasa hivi. Ni vyema hata mimi napenda mjae mpaka uwanjani huko, lakini ujumbe wangu utabaki hapo hapo. Nitakuwa nauliza watu kila siku, mnakuja kwa sababu ya nini? Kwa sababu mkiwa wengi na hamna lengo la uzima wa milele, mtasumbua kama walivyosumbua Musa. Walitolewa wengi, lakini inapofika ni kujaribiwa, wanamwinukia nani? Musa. Hii ndio mambo tulikuambia, hii ndio mambo tulikuambia. Lakini kuna watu pale kina Joshua, aina ya Joshua na Caleb ambao wanajua hii tunapitia, lakini Mungu yu pamoja nasi. Lakini wale ambao ni wengi wanamwinukia Musa. Walimpa Musa kipindi kigumu sana. Kipindi kigumu sana. Sasa tunaona katika watu 12 aliowatuma, heri angetuma wawili tu. Bwana asifiwe. Si unaona alituma watu 12, lakini walioleta ripoti ya kufanya wangapi? Ni wawili. Ina maana kwamba afadhali kutoka mwanzo atume hao wawili tu. Nendeni mspai. 10 hawana kazi. Unaweza kuwa na watu wengi lakini hawatakufaa. 10 hawakuwa na kazi. Itakufaidi nini kusema nina umati lakini hawaongei lugha moja na wewe? Umati ambao baada ya muda ardhi itafunguka wamezwe. Umati ambao watataka kukupiga mawe. Unajua wakati ambapo Joshua na Caleb wamerudisha habari, si kama tuliyosoma habari hizo na nyinyi hapo wakati mwingine, lakini soma habari hizo itakwambia. Wakati ambapo wametumwa wale 12 na wamerudisha ripoti, wale 10 wakaongea vizuri, ile nchi pale hatuwezani, tulifika pale tunajiona kama panzi, wale watu ni wakubwa na bla bla na vitu kama zile. Wakamaliza kupeana ripoti. Joshua na Caleb wakasongea akasema ile nchi tutaiweza, Bwana ameitia mikononi mwetu. Biblia inaongea vizuri. Wale umati wale wengine wakataka kuwapiga mawe. Wataka kuwapiga mawe kwa sababu wanaona nyinyi akili zenu haziko timamu. Tunajua tulichokiona na mnataka kutumbukiza kwa shida. Biblia inasema wakataka kuwapiga mawe. Sasa watu ambao safarini mnataka kutupiga mawe, si mngebaki Misri, twende vizuri tu. Haleluya. Sasa kama tunaenda nayo safarini na ni watu mnataka kutupiga mawe, tuko safarini na ni watu mnataka kuangusha gari tunayoenda nayo, si mngebaki tukaenda sisi wawili na twende salama. Hapo ndio ugumu wa injili huo unafikia. Na pale ndio wale wameamua safari wanajulikanaga. Ndio maana hata kuniangalia kwenu kumekaa kwa design nyingine. Bwana asifiwe. Ndio hivyo sasa. Na ninachokiongea mimi niko hapo pia napima vizuri niangalie. Nani asiyetamani vitu vizuri? Natamani. Hata mimi natamani vitu vizuri. Hata mimi nikiwa mchungaji natamani nifurikishe uwanja mkubwa. Ni jana nilikuwa na mke wangu tunaangalia mahubiri fulani. Na nikamwambia mke wangu, siku Mungu ataniinua uwanja ujae watu namna hii nitafurahi. Nani asita? Hata mimi natamani. Lakini tatizo ni kwamba katika kipindi hiki tunachoishi wako wanaojaza lakini sio katika maarifa. Yuko bwana mmoja ambaye alienda, kwanza alikuwa babake ni mchungaji. Alipokuwa babake ni mchungaji, na yeye akakulia hivyo akatamani kuwa mchungaji pia. Akawa na kanisa lake, lakini hali haikuwa inamridhisha. Angalia kanisa la babake linakuwa kwa shida, lakini angalia makanisa mengine yamejaa watu tele, yani bila shida. Na yake pia akaona, mbona struggle hivi? Rafiki akamkujia akamwambia, hii unahangaika bure, kuna mahali ukienda kanisa litajaa tele bila shida. Na yeye kwa sababu ya kutaka kutoka katika umaskini, unaona hiyo ongezeko, kuna ongezeko unalolitaka ambalo alikutoka kwa Mungu. Ndio nakueleza kama ni kuongezeka tu, angalia huku kuongezwa na Bwana kuna kuja na masharti gani, ili ukiongezewa inakuwa ni ya kudumu. Lakini yule bingwa mwingine pia anaongeza watu. Tunaelewa jamani? Kwa hivyo huyu bwana akakubali akasema, wow, kwa hivyo kuna njia na niache kustruggle hivi. Idadi ya watu unajaza ripoti pale, attendance, idadi ya watu, wanaume watatu, Mimi na Mwadime na Geoffrey watatu, men 3, women 11, watoto girls 2, boys 3. Ripoti inakaa inakaa inakaa, jamaa angalia sema nini tadumu mpaka lini? Akaambiwa iko njia rahisi, na akapelekwa mahali. Na stori ndefu huyu bwana akapelekwa mahali, akapitishwa kwenye matambiko matambiko matambiko, mpaka ikafika mahali akapewa kichwa cha nguruwe kibichi. Akapewa kichwa cha nguruwe kibichi, na mingine alipo akapewa pia na sabuni. Akaambiwa hii sabuni utakuwa unaoga nayo hapo hapo, hakikisha madhabahu yako yako hapo karibu na kanisani, na unaoga na hiyo sabuni, na uanzie juu, kwa sababu hapo ndio sijui nini naanzia, sijui walisema sijui hapo ndio nini kuna kitu walisema hiyo sabuni uanzie uoge nayo hapo juu, alafu hivyo. Na ukishaoga sasa ukae tayari tayari, usiende wakati watu wanasifu, kwa sababu wale watu wako innocent, wanasifu Mungu wa kweli, na unajua wewe sio wa Mungu. Kwa hivyo hakikisha haupo pale kipindi cha sifa, maana pale utahitilafiana. Ngoja wamalize kuabudu Mungu wa kweli, yeye wamalize. Wakishamaliza tu ingia madhabahuni, yani fanya timing. Sasa ile wanamalizia wimbo wa kuabudu, ndio unaingia na gari. Sasa watoto watakuwa excited, oh, pastor amekuja, pastor amekuja. Anasema akishuka tu Jane anamkabidhi mic hapo hapo, maana ni kipindi cha neno, anaingia hapo hapo, anaanza tu receive, pokea pokea, na watu wanapokea, wanapiga nduru, wanaanguka wanaanguka, na anachangamsha watu pale, yani pale mnaanza kupokea hivyo tu, na akasikia raha. Sasa mwingine akaelezea akasema alipewa kichwa cha nguruwe kibichi, atakuja akizike hapo kanisani na mpaka kioze kioze, na kitajaa mabuu. Kitakavyojaa mabuu, yale mabuu, idadi ya mabuu unayoona ndio watu wako watajaa kanisani hivyo. Kwa hiyo akakichukua na kweli akakiweka akakizika kanisani. Hivyo ndio mnataka kanisa lijae design hiyo. Ndio nakwambia mimi ni mchungaji, lakini nakuwa makini ninapoona watu wamejaza. Sio wote, sisemi wote wanaojaza ni wa kuzimu, hapana, lakini nakuwa makini katika ulimwengu tulionao. Kama nimemtafuta Mungu na ninamuona na ninamuona na tunaendelea vizuri, sihitaji kuadmire vitu kama vile. Kwa hivyo Bwana akamwambia hiki kichwa utakapokizika mpaka kioze hapo hapo ndani ya kanisa na kitajaa mabuu, jinsi ambavyo mabuu atakavyojaa. Ndio hivyo. Naye akasema kweli, akatimiza hivyo. Kweli kilipooza kikajaa mabuu mengi. Alisema watu walikuwa wanatoka mbali, anaona vile watu wanatiririka, wanakuja, maana kile kichwa kinafanya kazi. Watu wanakuja kweli, wanasafiri kutoka mbali. Ingekuwa ni hapo watu wanakuja kutoka Ndome wapi, wanashuka kutoka mlimani, hata Wavoi wanakuja. So uwe makini, kichwa hicho ndio kilikuwa kinafanya kazi, na yuko hapo sasa na kupokeza watu. Watu wakikaa nje wanasema kanisa la fulani limejaa watu. Ndio ninakwambia uwe makini, sio yote anayojaa yako katika njia ile nyembamba, mengine ni yale yaliambiwa atakuwepo wakati huu. Kuna kuongezwa. Maandiko yanaongea hapa wakati ambapo nini, mtakapokula na kushiba. Sio wote wanaokula na kushiba wanalishwa na Baba wa mbinguni, wengine wanalishwa kule kwingine, na kuna vitu wanavikula kwanza ndio waje kula vile mnafikiria. Na mkishatoa zile, mkitoa pesa zile zinaunganishwa na ile madhabahu yake ambayo lazima utengeneze madhabahu hapo, uyatengeneze hapo, ndio utakuwa unafanyia matambiko yako. Before uingie kwa service lazima upitie madhabahuni, uoge na ile sabuni ndio uingie sasa, ndio itakuwa inafanya kazi. Na uwe makini usikosee masharti. Sasa pale anapopitisha ile roho ndo anaachilia evil spirits, ndo anaziachilia. Na watu akisema jambo lolote watu wanatii, tutoeni hivi, watu wanasukuma wanaleta. Na mkizileta hizo pesa anaenda nazo mpaka kwenye yale madhabahu anayakabidhi, so that tunakuwa connected. Ndio maana watatoa hata wakiwa maskini, humuondoi pale, humuondoi hata kama anazidi kufilisika, bado humuondoi kwa ile kanisa ambayo, kwa sababu gani? Ameunganishwa. Usione watu Mtu msomi kabisa, unakuja unahubiriwa injili ya ajabu, unaambiwa to achana na university, achana na biashara, achana na kazi, uza nyumba, uza kila kitu, uje pale. Unafikiri hiyo ni kawaida? Hata reasoning ya kawaida imefungwa. Wewe unaenda sasa tu pale na unajiachilia, unaambiwa sasa ni ufunge mpaka ufe, na uko hapo. Hakuna mahali umesema kwa Biblia umeandikwa hivyo, hakuna Roho Mtakatifu kukwambia kuna Biblia inasemaje. Hapana, umeshatekwa, you have been connected. So that hata ukiambia mama tukuokoe, hapana, niachane na Yesu wangu, sitaki. Mama tukuokoe, utakufa. Hapana, niko karibu kumfikia Yesu sasa. Hiki kwa jina la Yesu, mnanitatiza. Mnanitatiza. Nataka Yesu, nimekaribia kufika. Maana ameisha sasa. Anapozidi kudhoofika, najua hivi niko karibu kukata roho. Vile nimemalizika. Nimebaki kidogo tu nikate roho nionane na Yesu. Anakuja mtu mwingine hapa anakwambia, we, nini? Achana na mimi. Niko karibu kufika, shindwe. Achana na mimi. Yaani ameisha, hata hana nguvu na humtoi pale. Haoni hivi ndio anasaidika. Hafikiri kwamba nikaulize ushauri kwa wachungaji wowote. Amekuwa connected nao maelfu, yani watu wengi, na mtu kama huyu bado ana nini? Ana wafuasi, yani bado anasimama pamoja naye. Ni kwa sababu sio bure, ni kwa sababu ya yule jamaa ile anasema mkinisujudia nitawapa. Anapeanaga design zake, anakuua, hakuui, unafanyika nini, unamaliza jamii yako, hata kuambia, anakuonyesha tu kazana hivyo hivyo. Unamaliza watoto wako, umetoa wa kwanza ameenda, baada ya muda fulani unaambiwa sasa you need to renew that covenant. Ai, sasa itakuwa nguvu ile dhabihu ulitoa ile expire muda wake, ilipita muda wake, now you need to renew. Imekuwa kama driving license. Yaani imeisha date yake, sasa is invalid mpaka urenew tena. So una renew ndio unaendelea. Na huoni hasara, hapana. Unaona tu, huoni hasara, wewe unaona tu ni kufanikiwa, tuendelee mbele. Asante. Unaona tu ni kufanikiwa, tuendelee mbele, tuendelee mbele. Na watu wanaona unaendelea vizuri, unatajirika, unaenda vizuri. Kama ni kanisa ukilifungua linajaa, watu hawaulizi. Yaani wametoka huko makwao, wanasafiri, wanakata tikiti, wanakuja kwa lile kanisa. Kumbe ni kichwa cha nguruwe kilizikwa ndio kinawavuta. Na mnaketi hapo, mnakuja na pesa yenu, mnamimina kila kitu. Ndio ulimwengu tulio nao sasa hivi. Je, Mungu wetu ana lengo gani nasi? Ana lengo la kutubariki. Shetani asije akakuonyesha kwamba yeye anajali sana kuliko Mungu. Mbinu ambayo shetani anatumia ni kujionyesha yeye kwamba he is more caring than God. Na hiyo ndio alileta kwenye shamba la Edeni. Akamwambia Mungu huyo, nimekuwa naye mbinguni. Hataki mkae kama yeye, kula hii. Yaani anataka kujionyesha kwamba anawanyima huo uhondo wa kukaa kama Mungu. Kuleni hii mpate kuwa kama yeye. So ndio dunia ilivyo hivi. Ndio maana anakuambia kwamba sasa hii na kulialia na kuombewa na hakuna kitu. Si uende tu mahali ambapo ukitokea tu mlangoni mtu anakuambia shida zako zote. Kitokea tu ile mtumishi wa Mungu anaona kweli, no hamna Mungu kweli. Aingia, mama hata usieleze. Si unatoka Tausa mahali kunaitwa Mwangele. Ndio mtumishi. Una mume wako na hakai hapo karibu. Ni kweli. Una watoto watatu, wa kwanza ni wa kiume. Ni kweli. Hivyo tu ndio unataka. Basi. Tutakosa hapo, unakata tikiti kila asubuhi uko land. Kila asubuhi unaabudu land. Kweli Tausa, lakini hapo ndo kuna mtumishi amenitoa mbali. Huko tikiti hutaki kujua. Uko tayari hata utembee. Rauke na mapema ukatia hapo. Unatokeza hapo Mwambota unaenda asubuhi na mapema umeshaingia. Vumbi miguuni. Safari ya imani hii ni ya kujitolea. Hii safari ya imani. Hata Mungu aliambia Waisraeli ya kwamba miguu yao haikuisha. Haleluya. Viatu vyao havikuwabana. Umeona hilo andiko? Viatu havikuwabana. Wewe unafikiri ni mambo yangu? Watu wanajua bwana. Hebu fungua Deuteronomy chapter 8 pale tulikuwa katika safari hiyo, verse 8 verse 4. Mavazi yako hayakuchakaa wala mguu wako haukuvimba miaka hiyo 40. Unaelewa bwana? 40 years Eliza, 40 years, kiatu kile ulichokivaa ni kile kile 40 years, na akikubali na miguu yako ya vipi, kwa sababu umekaa na viatu muda wote. 40 years ago ulikuwa biti yako. Ama tuseme ni 40 years. 40 years ago, mtu ambaye yuko 40, mtu ambaye yuko 50, 40 years ago alikuwa na miaka 10. So definitely mguu wake ulikuwa mdogo. So that time ndo amevaa kiatu closed akiwa 10 years. Now 40 years baadaye kiatu kile kile na akimbali kinakuwa pamoja na yeye. Na miguu yake na safari hiyo miguu haivimbi. Wajua kwa ajili ya kutembea safari ndefu miguu inafanya nini? Inavimba. Lakini kwa sababu ni safari divine ya Mungu, Mungu anasema nilikutunza kwa njia yangu ya kipekee, hauhitaji kununua viatu vingine. Vile vile ulitoa na akala ulizozivaa zilibaki hizo hizo. 40 years inakuwa pamoja na wewe, mguu wa uvimbi. Sasa ndio hiyo unapotembea mpaka lunch. Hata Musa aliambiwa na Waisraeli miguu haivimbi. Wapenda hamwezi kuamini. Haleluya. Milima na mabondeni tutahubiri Injili. Haleluya. Nimetoka Tausa wapendwa. Sisemi kanisa Tausa hakuna makanisa, lakini wapendwa, ndani ya moyo wangu nasikia huyu mtumishi ananibariki. Kichwa kimezikwa pale. Sasa lazima uende, kichwa kinakuita, uende ukajaze idadi ya mabuu pale. Lazima. Lengo la ujumbe huu ni kukupatia utulivu katika safari ya mbinguni. Yaani katika hii safari. Yesu alizungumza akasema nyakati za mwisho tunazoishi kudanganywa kupo mpaka wateule. Haya. Sasa wanaokusanya watu ni kina nani? Ni wale waliokuja kwa jina la Bwana. Nao pia ni watumishi, wana makanisa, wana mambo ya uongo, wanakusanya kwao, wakidanganya hata wateule. Ina maana kwamba kuna watu wateule walikuwa kanisani kabisa la kweli, lakini watakuwa wanachomoka mmoja mmoja wakidanganya, wakijiunga na wale. Biblia inasema kwamba nyakati za mwisho watu wataiacha imani na kusikiza mafundisho ya mashetani. Ndio nakueleza kwamba shetani anapeana virahisi. Unapewa kirahisi rahisi, lakini wewe unafikiri ni rahisi, lakini kumbe sadaka uliyotoa ilisha kuunganisha na madhabahu. Kwa hiyo unakuwa na haki ya kutendewa kile unataka. Zingine ni nguvu za giza, zingine ni ujanja. Zingine ni ujanja. Unapitia kule ofisini, umeacha details zako zote. Details zako zote. Pamoja na namba ya simu ofisini pale mmelakiwa. Alafu mnaketi katika ibada. Alafu mhubiri yule, kwa sababu ni tapeli, kupata pesa sio shida. Na anajua kwamba akionyesha watu kupata pesa kwa urahisi, atajaza watu na hata kutoa kwao haitakuwa shida. Kwa hiyo namba imechukuliwa pale na unaambiwa sasa ni wakati wa kupokea nini? Kupokea pesa. Muujiza, tuwe tayari, kuna mtu atapokea muujiza. Nataka uinue simu yako tu, tikisa simu, tikisa simu, tikisa simu, tikisa simu. Kuna mtu atapokea nini? Kuna mtu atapokea hela. Mwambie Bwana iwe ni mimi. Hujafanya kazi mahali popote, hudaiwi, hakuna deni mahali, lakini uko hapo na simu yako. Bwana, ziingie kwangu kutoka wapi? Uko hapo. Bwana nikumbuke, Bwana nikumbuke. Kilichofanyika ni nini? Zimechukuliwa details pale. Sasa details za dola zimechukuliwa pale vizuri, na wale wakaamua sasa tutaweka 50,000 kwa hii namba. Si mhubiri amesema kuna mtu atapokea, kuna mtu atapokea. Shika 50,000. Alafu hii 50 nyingine weka kwa hii namba nyingine. Nani huyu? Geoffrey Nguti, wekee pia yeye. Basi, so mtakuwa mko pale. Tikisa simu, tikisa simu. Kule washafanya mambo yao. Maana kule wanafanya kazi wakiwasiliana. Kule madhabahu anasikia speaker iko pale, anaelewa sasa amefikia na wakati wa kutikisa. Ukisikia tu na tikisa tikisa tikisa. Alafu Geoffrey alikuwa ameweka katika vibration na ya dola, naye alikuwa amesahau hata ilikuwa na ringtone yake. Aha. Yule anasema haya, tikisa tikisa tikisa, hasukisha simu sasa, kila mmoja angalie. Alafu anaangalia, confirm you have received 50,000. Mtumishi, nimepokea. Mtumishi, nimepokea. Mwingine, mwingine, mwingine. Roho Bwana ananiambia watu wawili. Roho Bwana ananiambia watu wawili watapokea. Angalia simu yako vizuri, angalia simu yako vizuri. Angalia simu yako vizuri.
Geoffrey ashapokea pale. Piga Yesu makofi, piga Yesu makofi. Kidogo pale Dona naye anaangalia, ai, confirm hebu dada, hebu niangalie, confirm hii. Confirm 50,000. Mtumishi, hata mimi nimepokea 50. Piga Yesu makofi. Sasa hiyo Sunday itakayofuata utakosa kwenda. Utajua vile vile waliangukia na miujiza. Inaweza kuwa ni mimi Bwana. Next ni mimi. Unatoka kwako, napiga magoti. Baba, uliona shida yangu. Kama vile ulimuonekania Geoffrey ukampa 50,000 Bwana, naomba this time unikumbuke Bwana. Kila mmoja naomba maombi hivyo, watafurika, kila mmoja na simu yake. Jinsi nilifanya blanda yangu, niliacha ina moto ikawa imezima, mtumishi akisema tutikise na ichaji vizuri leo. Unatumiwa akili, watu watajaa tele. Na hizo habari zitaenea kila mahali. Walioketi karibu na Geoffrey wanasema mimi ni shahidi. Huo ujumbe ukiingia niliona kabisa. Uliingia. Na wale walio karibu, mimi ni shahidi hiyo kanisa. Na sasa wanaeleza habari, watu watajaa tele. 50,000 si kidogo. 50,000, oh, hiyo itakutoa mahali. Nitaenda, nitaenda, nitaenda. Majirani anakuambia memwana kabisa yule unamjua ndiye alipokea. Watu wanasema ati yule mhubiri anakujaga na watu wake. Hapana, mimi aliyepokea ni jirani yangu. Unaona jinsi mpango unafanyika? Contact zimechukuliwa pale na unamwekewa ili usije akasema huyu mhubiri wanaopokea ni watu wake. Sasa amefanya mpango mzuri, wewe huna habari. Unapiga pale unahojiwa. Bwana asifiwe sana. Amen. Karibu sana. Umetokea wapi? Anatokea Tausa. Okay. Oh, glory to God. Umekuja peke yako? Nimekuja peke yako. Mume wangu hakuja pamoja. Mume wangu hayuko, alifariki. Okay. Details zinachukuliwa tu, ni mjane. Okay. Okay. Na watoto wako hujakuja na wako shuleni, na moja yuko high school form 2, ananotiwa, na moja yuko university. Kila kitu. Okay. Na tunawapenda sana wageni, hata tunapenda sana mtu uachie contact zenu. Okay, 07 072. Unaacha kila kitu, kila kitu. Sasa ziko pale na huu ujumbe unakuwa conveyed kwa mhubiri pale madhabahuni. Ndio maana akikuchambua unashangaa, Bwana ameniona. Yuko mama hapa amefiliwa na mume. Hallelujah. Bwana ananiambia amekuwa na shida yako, utaondoka hapa na muujiza wako. Bwana ananiambia atakupa ndani ya simu yako kutakuwa na muujiza wa Bwana. Bwana anazungumza dakika chache, dakika chache zinazokuja kuna muujiza. Weka simu yako karibu mama. Roho Bwana ananiambia mumeo alifariki, una watoto wawili, mmoja yuko university na mwingine yuko form 2. Nasikia kabisa huyu ni mimi. Hili kanisa jamani, watu wanaonwa. Hili kanisa kabisa watu wanaonwa. Na unajua mhubiri hajui huyo ni nani, huyo ndiye anajua. Hajui umevaa nini, hata anaweza chukua pia hata nguo yako, kala, kila kitu, ana convey message. Skirt ya yellow na blouse ya green. Ashajua kabisa. Kwa Bwana anaangalia pale details zako. Una mume, una watoto wawili university na nini, una shida hii na hii na hii. Yuko mtu na mwenyewe ni dada, skirt ya green, blouse ya green. Uko hapo. Anajitia hata haoni sasa. Simama kama uko hapo. Piga Yesu makofi, ndio huyu. Unakuja, ai mtumishi, ni mimi, ni mimi. Na hata simu yangu ni huyu nimepokea. Ndio dunia tulio nayo sasa hivi. Sasa hiyo ni mbinu aina mbili. Kuna mbinu za kipepo na mbinu za kiakili zinatumiwa watu sasa hivi. Tunapoongea habari ya Mungu kutuongeza, jamani, let's stick to God. Tukae kwa Mungu, tuongezewe na Mungu. Tukikataa Mungu tutaongezewa huko kwingine, lakini tukiongezewa, ndio yeye Yesu anasema itatufaidi nini kupata ulimwengu mzima tupoteze nafsi? Wataka tu kuongezewa, nenda. Yaani kesho kutwa ukidanganywa, ukienda umetimiza maandiko. Kwa nini? Alisema Yesu, watadanganywa yamkini hata wateule. Kwa hivyo ninao wateule hapa. Kesho kutwa ukidanganywa wafuate hao, hautanishangaza kwa sababu ilisemekana watadanganywa hata kina nani? Hata wateule. Kwa hivyo ukidanganywa utakuwa umetimiza yale maandiko. Kwa hiyo hakuna cha ajabu pale. Na hautanilaumu useme pastor hakumuonya, hakumkaa. Sasa yameamua kutimiza maandiko kama Judas, mimi nitamzuiaje?
Judas pia alitimiza maandiko, ungemkanya nani angesulubisha Yesu? So ili bila asichanuliwe, maandiko yatimize. Unamchanua Judas, utamsulubisha Yesu wewe? Utaenda kupasuka matumbo wewe hapo? Unataka kumchanua, unataka yaani Yesu mwenyewe amemwacha hapo miongoni mwa 12. Anakaa sema hapa, miongoni mwenu mmoja wenu ni shetani. Yesu, mmoja wenu hapa ni shetani, na unamwacha hapo hapo Yesu. Ndiyo, kwa sababu kwa makusudi yake. Sasa nikimwambia nimtoe huu shetani na hii kazi niliyokuja kufanya ilishaandikwa ya kwamba mtu aliye kula chakula pamoja nami ameniinulia kisigino, na mimi nikiwa Mungu namjua ni huyu. Sasa nikimchanua, atakayetimiza andiko hili ni nani? Kwa hiyo inabidi uachwe pale pale. Sasa mwenzako ameamua kutimiza andiko ya kwamba nyakati za mwisho atadanganywa hata wateule. Ameamua hilo jambo kulivalia njuga. Ni mimi huyo ninayedanganywa niliye mteule. Utamrudisha alafu utimize wewe? Acha atimize. Maana wasipodanganya hata wateule, neno la Bwana litakuwa ongo, litakuwa ni la uongo. Ama vipi jamani? Nyakati za mwisho kutakuwa na walimu wa uongo, makristo wa uongo, manabii wa uongo. Watadanganya hata wateule. Miongoni mwa wateule kuna wadanganya. Kwa hiyo hapa wateule mmekaa, uwe makini, usitimize hilo. Acha watimize wengine huko, si wako katika mwili wa Kristo pia watimizage. Wewe kuwa makini, ukae ndani. Lazima wewe Judas, wewe kaa ndani, kaa Petro, uishie Yesu. Ukiona kadhambi kidogo, tubu kwa Yesu. Ukiona umekana Yesu kidogo, rudi haraka. Hapana kufiatuka na kwenda unaenda kama Judas, utakufa bure. Kaa makini, sasa ndio tunazungumza, sasa ndio tunaongea. Nyakati za mwisho kuna watu watimiza. Sasa kuwa makini. Lakini ndani ya mioyo hapa unajua kuna watu wamejisajili. Kunao watu tu. Judas alikuwa pamoja na injili yote ya Yesu hiyo, bado alibaki pale pale kwenye azma yake. Sasa kuna watu hapa nao yuko tu yuaja, kesho haji. Yuko yuaja, maana yeye mimi siwezi kuona mali baraka zinaachiliwa wasiwazi, niachilie mimi nitaenda. Mafuta tu nitabeba mimi. Ni Pastor Kambale kama ana mafuta ya kupea watu asijitetetete. Wenzake wana pesa wananunua mafuta na maji. Cha meza yake ile hata sahi haina hata yake ya kunywa. Sasa wanaonea wenzake wivu, wanatoa maji ya mengi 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 tu. Sasa yeye naye alete, hawezi kuleta. Hawezi. Lakini wenzake wanajaza makato za maji pale 1000 moja. Sasa afanye hivyo hivyo. Kama ameshindwa asiache wenzake wavune pesa. Uko hapo tukavunwe na wewe. Nenda uvunwe. Sasa kama ukweli hutaki, ndio unaangalia na jicho hili. Yako imekosa kukua ndio maana. Hiyo ni shamba yangu nje yetu nyembamba. Mbele yako ndio nyembamba tu, wenzako ziko pana. Mbele yako ndio pana siku zote. Uko hapo ndani ya moyo wako unanisomea hivyo. Mbele yako ndio pana, mbele yako ndio nyembamba siku zote. Mbona za wenzako zinakuwa pana? Una uhakika wao ni wenzangu? Una uhakika wao ni wenzangu hao? Una uhakika wao ni wenzangu hao? Wenzangu wao wengine ambao wameenda huko, wengine kwa kapewa vichwa vya nguruwe wamezika. Ghafla tu mtu amekaa kweli kweli, hata wewe mwenyewe hujielewi. Kwa sababu kichwa kilizikwa na mabuyu ameshajaa, unajipata tu na maleso yako unakimbia tu. Wale wanadamu achana na mimi. Nenda tu. Hey, twende Bible study ya huko. Kichwa kilizikwa na uko connected. Kikizikwa pale, unajua kikizikwa pale zile nguvu zinapita sasa, zikipiga msako. Zikimpata mtu asiyejielewa. Biblia inaongea vizuri. Shetani anazunguka zunguka akitafuta mtu aweze kumeza. Kwa hivyo kikizikwa pale, nguvu zinatembea sasa, network inashika. Ikimkuta mtu mmoja ajielewelewi, ndio hiyo anamezwa. Sasa unamezwa pale, unamezwa. Ndio mimi pia ukihurumiwa na Mungu sana, ukija ukijipata ukijielewa kama mwana mpotevu, ukija hapa ndio nakuuliza dada, kwani ilitokeaje? Pastor, hata sielewi. Mimi hata sielewi niliendaendaje, huwezi kuelewa. Maana yale mahesabu yalisukiwa kwingine. Kichwa kilizikwa, wewe hukuwa na habari, lakini ulijiweka ovyo.
Ukachukuliwa kiurahisi, huwezi ukaelewa. Pastor, niombee tu, mimi hata siwezi kueleza, siwezi kueleza niliendaje. Naacha kanisa langu hivyo, lakini tumehangaishwa mchungaji, sijawahi kulala, napata shida. Pastor, nisamehe tu, mimi siwezi kuelewa, sijui nitaanzia wapi, sijui naanza, yaani sielewi mpaka sasa pastor, sielewi. Sasa si uende mahali utaelewa, wewe unaenda kule uelewi, si uje tu mahali utaelewa. Tunaongea vitu kwa Biblia moja kwa moja, unasoma, nasoma na wewe unasoma. Unaelewa bwana? Nasoma na wewe unasoma. Wewe unashika mtu anaingia tu, touch, receive it. Okay? Ding. Uelewa receive nini uko chini? Ufuniko maleso viringike tu hiyo. Yaani unataka tu na utoke hapo ukijipangusa. Today it was wow, so powerful. So powerful. Nywele yangu imeharibika. Lakini acha naiharibike kwa ajili ya Kristo. Kristo wa nani? Ndio ulimwengu tulio nao sasa hivi. Kwa hiyo lengo la Mungu halijaondoka. Yaani mpendwa, elewa tu. Najua unapokaa hivi unaangalia vitu kwa TV, unaangalia mapicha kila mahali, unaangalia mambo, unasafiri, unaona mambo, unakaa unasema, unatamani. Yaani kirahisi tu watu wamebarikiwa. Kwa hiyo wameshona nguo, wanabadilisha kila kukicha. Yaani unatamani, unatamani. Elewa. Sio babaka tu anapeana, hata kule kwingine wanapewa, lakini wakipewa kule waendako hawaambiwi. Sasa kile kinachohitajika, Mungu amesema mtazishika amri zangu, shikeni amri zangu basi. Hiyo ndio kitu, shikeni amri zangu basi. Je, wale wote unaowatamani wanashika amri za Mungu kweli? Shikeni amri zangu basi. Namalizia na mstari wa 11, hiyo Kumbukumbu la Torati 7:11. Basi zishike amri na sheria na hukumu ninazoamuru leo uzitende. Je, wale wote wanasema wanapokeaga vitu, je, wana shughuli na amri za Mungu? Je, wana habari ya kuokovu wa Yesu? Je, wanaangalia mapenzi ya Mungu? Ama ni watu kupokea? Ni watu kukusanywa na kwenda na vitu nyumbani, wanapewa hiki, wanapewa hiki, wanapewa hiki, waende nazo nyumbani. Si habari za kuokoka. Hapa tunahubiri, tunasema mpate Yesu ndani ya maisha yako. Ukimpata Yesu umepata vyote ndani ya vyote. Weka ufalme wa Mungu mbele, vingine utazidishiwa. Je, kule unahubiriwa hivyo? Ama unakabidhiwa vitu, leo maji, kesho mafuta, kesho kitambaa, kesho chumvi, kesho keki, kesho nini? Ni kwenda na mumeo yuko nyumbani, anajua mke wangu anakuja na surprise leo. Mzee yuko nyumbani anakuona umekuja na maji leo, leo ni maji, unaingia. Kesho umekuja na si mafuta ya uto, si ni aina gani? Leo ni mafuta, unaingia. Kesho umekuja ni mfuko nini leo, si chupa, chumvi, unaingia. Leo kesho unakuja nini hiyo keki. Yaani ni ndio ibada hizo sasa. Haya, ilete hapa tugawanye. Hii takatifu na ila mwenyewe. Pastor amesema kuna vile tutaila. Kuna mahali tunaangalia tukiila. Yaani kuna unavoila lazima uangalie mashariki. Ndio hiyo keki. Sasa unaogopa. Ai, hii mtakatifu hujaokoka, mlevi hujaokoka. Hii achana naye. Ndio kafanya matambiko hapo chumbani. Mzee akiingia unaficha mara moja. Akiwa hayupo ndio sasa uangalie kule umeambiwa ule. Na uhesabu mara moja, mbili, tatu, saba mpaka saba ndio uume. Ukiuma usitafune kwanza. Uzungushe mara moja, mbili, tatu, alafu uume tena ukiwa umeangalia mahali jua linatokomea. Ndio ukimaliza kabisa. Alafu ukimaliza urudi uende usome Zaburi ya 23 mara 7. Uko hapo. Mzee anafikiri uko so committed na neno la Mungu, kumbe ni matambiko ya kichao umekazana. Kwa Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Unamaliza pale. Bwana ndiye mchungaji, sitapungukiwa. Usinitatize, usinitatize. Usinitatize, ngoja ninafanya ibada, na ngoja namaliza mambo yangu. Nimeenda mara nne, umenipotezea. Sisi nilikuwa nimefika mara ngapi? Nianze tena, Bwana nisamehe, nianze tena. Ndiye mwana kama na Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu katika malisho ya majani mabichi. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, wewe hesabu sasa ndio usipotee. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa. Bwana ndiye, amen. Sasa matambiko yamefanya kazi, unangoja matokeo. Huo ndio ulimwengu tuko. Na ukitimiza Ukitimiza tu kweli, unaona mambo yanaanza kubadilika nyumbani mwako, kwa sababu kule kuzimu pia zinapeana. Naambia sasa, wewe ulikuwa unatatiza, unaona siku hizi vile tunavaa vizuri, hilo kanisa hata wewe uje, hata wewe uje, unaona sasa mambo yamefanyika, unaona sasa. Kwa hiyo tunachokisema ni kwamba Mungu wetu anaongeza, lakini kuna masharti yake. Tushikane na huyu Mungu. Uzuri ni kwamba nyongeza itakayotoka kwa Bwana ni ya kudumu. Haleluya, ni ya kudumu. Na kuruhusu ushangae, ila ndio ulimwengu tulio nao sasa. Na wengine wanashangaa kwa sababu unajiuliza, na vile nilikuwa nafikiri nitaenda kule, yaani mimi na pastor nisiende. Utaamua mwenyewe, unaweza enda, haina shida, si wewe mwenyewe sasa. Lakini isikugharimu uende ukumute upoteze ndio urudi. Hapana, si utisikie. Mungu anasema sikizeni mle kilicho chema mpate kuishi. Amen. Jamani, Mungu awabariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Anawapenda, anawajali. Ameshasema vitu vizuri hapo. Ana mpango ya wewe kula na kushiba, hawalishi wale tu. Ana mpango ya wewe kujenga nyumba, tena sio nyumba tu nzuri, mkakaa. Kumbe anajali tena, anataka vitu vyako viongezeke, fedha za dhahabu ziongezeke, na kila ulicho nacho kiongezeke. Acha kudanganya na kwamba shetani anaongeza tu, baba yetu anaongezea, anaongeza. Tunakosa vya baba yetu kwa sababu tunakataa kutii maagizo yake. Wengi wanazotoroka kanisa zile zinahubiri ukweli kwa sababu wanataka miujiza haraka. Ile kumngojea Bwana hawataki, wanataka wakabidhiwe. Afunge mtumishi, yeye akuje, hata kama alisafiri akaenda nchi gani kwenda kuleta mambo, wewe tuletee. Tuambie kile unataka, tutafanya, bora maisha yetu yabadilike. Na ndio sababu watu wanatendewa, alafu maisha yao yanabadilika, wanafikiri yanabadilika, lakini yanabadilika kwa ajili ya uharibifu. Iko injili safi ambayo inakwambia mimi Mungu nataka niwe na ushirika na wewe, nikubariki mwenyewe. Najua yule bingwa mwingine atawadanganya, lakini mkinisikiza mimi mtakula kilicho chema. Ina maana msiponisikiza mimi mtakula kilicho kibaya. Asema mimi ndio mzabibu wa kweli. Ina maana kuna mizabibu ya si kweli jamani? Kama mzabibu ni wa aina moja tu, hauhitaji kusema mzabibu wa kweli. Mimi ndimi mzabibu wa kweli. Iko mizabibu mingine itakayotokea ya uongo. Unaona jua linakuwaga moja. Ushawahi kuona jua mbili? Jua ni moja. Sasa akitokea mtu pale kwamba hili ndio jua la kweli, si wewe mtu ana matatizo. Swali la pili utamuuliza, kwani kuna lingine? So hakuna mtu atasema jua la kweli ndio hili. Ah, ni jua tu basi, maana ilikuwa inakuwa moja. Lakini ukisikia Yesu anasema mimi ndimi mchungaji wa kweli, mimi ndimi mzabibu wa kweli, uwe makini kujua iko mizabibu tele gushi ya uongo na wengi wako hapo. So tuweni makini jamani. Mungu awabariki, awatie nguvu, tusimame wote tumshukuru Mungu kwa sababu ya wema wake.